Wa kawaida kabisa. Mwangalie tena jirani yako, mwambie unajua niko na kuogopa, kumbe wa kawaida kabisa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hili ni kundi la pili la watu wanaojidai wao ongea yake, tembea yake, kila kitu unajisumbua. Kwa sababu sisi tunakuwa na mtu wa kawaida sana. Ndio maana humu ndani hakuna mtu anaandika budget kuja kwenye geti lako kukuomba. Mungu ametupa kila mmoja namna ya kutafuta mkate. Njia ndio zimetofautiana. Wewe uliamua kutumia njia ya elimu upate mkate, mwingine jembe, mwingine kupiga matofali, mwingine kuchomelea vyuma, mwingine kuzungusha nani. Tuheshimiane. Amen. Kwa sababu njia za kutafuta mkate haziwezi kutufanya tuwe tofauti, maana kuna mahali tutakutana wote, tutapishana mahali. Kama hujanielewa utaniuliza baadaye. Kuna mahali tutakutana tu. Uliyekula kuku wa kurosti, niliyekula matembele, tutapishana mahali. Kwa hiyo tuheshimiane. Amen. Amen. Mwambie jirani yako tuheshimiane. Kwa hiyo ya kujiona matawi utashushwa tu. Kwa hiyo hawa hawatafika kwenye semina. Kundi la tatu baadaye nitakwambia hili nitakwambia baadaye, siandikana muda wangu, nimebakiwa na risali moja. Leo nataka tuwe na kautangulizi tu kidogo. Masomo yangu ambayo Mungu amenipa safari hii ni masomo simple, rahisi. Hata kama una kichwa kigumu hapo utaelewa. Na semina hizi ili uweze kuzifaidi, usije ukiwa serious. Kuja kama umekuja kijiweni, alafu mimi ndio kiongozi wa kijiwe, alafu tujadili maisha yetu ya kawaida. Kwa sababu nimeona wakati mwingi wahubiri tumeandaa mahubiri ya level za juu wakati watu wako chini, kwa watu wakapishana na mahubiri.